Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Anthony, mwanzilishi wa HUDUMA YA FARAJA B&J MINISTRY. Karibu tena leo katika mfululizo wa masomo yetu ya maombi ya usiku. Leo tutaangalia namna ambavyo unaweza kumzuia adui asiharibu maisha yako kwa kutumia maombi ya usiku. Tufungue katika kitabu cha Mathayo 13:25, nayo inasema Mathayo 13:25, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Adui akaja akapanda magugu katikati ya ngano walipolala. Mpendwa, utakapolala adui atapanda magugu katika maisha yako. Utapolala adui atapanda shida na matatizo katika maisha yako. Nikutie moyo mpendwa, jambo ambalo unatakiwa kulifanya ili kuzuia adui asiharibu maisha yako ni kuamka usiku na kuomba. Wengi hawaijui hii siri, lakini mimi leo nimeamua kukufunulia hii siri. Bwana anasema na wewe, amka uombe usiku, amka utafakari neno usiku, na Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Mpendwa, nikutie moyo, majaribu yapo mengi, lakini ukiwa na nguvu ya kuamka usiku utashinda kila kitu katika maisha yako. Kama bado hujajiunga katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa habari ya maombi ya usiku, tutumie namba yako kwa hizo namba zinazoonekana hapo kwenye screen. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ubarikiwe mpendwa, katika jina la Yesu, amen.